Bwana uinuliwe, Mungu mwenye uwezo uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, upewe sifa, Mungu mwenye uwezo uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni Alhamisi nyingine tena,
My beloved brethren, this is another Thursday,
kwanza ya mwezi wa Januari huu.
the beginning of January.
Mungu ametuwezesha kuiona tena
God has enabled us to see it again.
uzima tunaopata kwake,
We get life from Him.
si mahali pengine.
We don't have any other state.
Uzima unatoka kwake huyo Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba.
The life comes from Him, God, for the founder mother. In His servant, Ishmael Mwadzombo Rimba,
Mungu humpa yeye bidii ya kufundisha, kuonya.
God gives him the diligence to teach, to warn.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafundisho yale anayofundisha hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu
The teachings he's ministering don't come from his own soul. They come from God
wa mama mwanzilishi.
of the founder mother.
Na kwa sababu kuna mtu
And because there's one in our midst,
katikati yetu, ndio maana uzima tunaupata, amani tunaipata, furaha tunaipata, kwa sababu tunasikiliza kila siku maneno yatokayo kwa Mungu.
that's why we get life, we get the peace, we get the joy, because we listen every day by the word from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii ni kitu cha kupendeza Mungu sana.
And this is something so pleasant to God.
Mungu yuko kule mbinguni, anaangalia hapa duniani
God is above in heaven. He is looking down on earth.
ni nani mwenye akili amtafutaye Mungu.
Who, with understanding, seeking him, God.
Mtu yule amtafutaye Mungu anapewa kusikiliza maneno yatokayo kwa Mungu, maana ndiyo atakayomuokoa.
One seeking God is given to listen the words from God himself, because that is what will save him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hivi tumekuja na neno liko tayari la kutupa maonyo, la kutufundisha, la kutuongoza katika jioni ya maombi hii.
So we've come now, and the word is ready to give us the warnings and teach us and guide us in upon the evening of prayer. Whenever he guides us, whenever he's guiding us and directing us, let's go and pray for this.
Anapotuongoza na kutuelekeza, twendeni tukaombee hili, sote tunaenda kwa hilo neno, maana amepewa neno hilo, na Mungu anaangalia wanaamini hawa kwamba huyu ni mtumishi wangu na kwamba anenayo yanatoka kwangu.
We all go and pray for the same, because he has been given that word, and God is looking. Do they truly believe that this is my servant and whatever ministers come from me?
Hicho ndio kitu Mungu anaangalia.
That is what God is considering.
Ndiyo wanaamini kwamba huyu ni mtumishi wangu na maneno anenayo kwamba yanatoka kwangu.
Fine, they believe that this is my servant and the words he's speaking, that they come from me, God.
Hiyo ndio kitu Mungu anaangalia.
That is what God is considering.
Wale wote wanaosikiliza, Mungu anaangalia wanaamini hawa kwamba huyu ni mtumishi wangu na kwamba maneno anenayo yanatoka kwangu mimi.
All those who listen, God is looking, do they truly believe that this is my servant and the word ministers come from me, God?
Ikiwa anaona mioyo yetu inaamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na kwamba maneno anenayo yanatoka kwake huyo Mungu, basi Mungu anakutimizia ile njaa yako, ile haja yako ile anakutimizia baada ya kuona moyo wako.
If in your heart you believe that this is a servant of God and the words he's ministering come from him, God, so God will fulfill for you your hunger, your desire. He fulfills for you after seeing your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeambatana
Has gone together with the servant of God.
na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni jioni ya maombi, bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie yale Mungu wa mwanzilishi amemjalia jioni ya leo.
So it's an evening of prayers. Without wasting his time, the servant of God, let's give him a chance early to speak to us and tell us whatever God of the founder has enabled him with this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, nene nasi siku ya Alhamisi hii, utuongoze juu ya maombi ya jioni ya leo.
Welcome the servant of God and talk to us this Thursday. You guide us upon the place of this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema ya maombi.
A good evening of prayers.
Bwana Mungu wetu wa mwanzilishi ametupa kuiona,
The Lord our God of the founder has enabled us to see, secured us right from yesterday.
ametulinda tangu jana, neema yake imetufunika,
His grace has covered us,
imetuokoa na kila kizuizi usiku kucha
saving us from all the obstacles the whole night and the whole day,
na mchana kutwa, mpaka ametutia nguvu kuja pamoja.
till he has strengthened us to come together.
Yeye hachoki, Alisema msiache kusanyika pamoja.
He doesn't get tired. He said, don't forsake assembling together.
Ndio ukiona umeshindishwa pako umetiwa nguvu kuja pamoja,
That's why when you see you've been strengthened to come together,
kwani yeye neema yake imekufunika,
his mercies has covered you.
unapaswa kumshukuru yeye.
You ought to thank him.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapaswa kumshukuru yeye,
You deserve to thank him
maana tuokolewa kwa neema,
because we are saved by the grace,
si kwa nguvu za mtu,
not by anybody's ability,
si kwa kutaka kwa mtu.
not through your willingness.
Ni yeye alitaka kwanza, Mungu Baba.
It is him who will first. God the Father.
Ndio maana akamtuma Yesu mwana wa pekee,
That's why he sent Jesus, his begotten Son.
akamleta chini ya jua,
He brought him under the sun,
ili kila amwaminie
that whosoever believes unto him,
asipotee, awe na uzima wa milele.
not to perish but have everlasting life.
Akadhihirisha pendo lake kwetu huyo Baba Mungu.
He manifested his love unto us, God himself.
Mwana wa pekee akamtoa kwa ajili yetu.
The only begotten Son, he gave him for our sake.
Lengo wewe na mimi tupate kuokolewa.
The idea you and I to be saved.
Tulikuwa wenye dhambi, astahili, tumefanya machukizo mbele yake, lakini yeye hakulipiza mabaya, kwamba mwanadamu ameasi, ametenda maovu, yuko katika hukumu ya mabaya.
We were sinners. We never deserved. We abominated before him. But he never paid back evil. That a human being has rebelled, he has committed evil. He is in a condemnation of evil, truly.
Yeye hakulipiza mabaya, akamtoa Yesu mwana wake.
He never paid back evil. He gave Jesus his only begotten Son.
Amen.
Amen.
Amekosa kweli mwanadamu,
A human being has gone wrong truly.
yuko hukumuni,
He is in condemnation.
lakini hakulipiza mabaya Baba Mungu.
But God never paid back evil.
Akatupenda, akamtoa Yesu mwana wake
He loved us and gave Jesus his Son,
pamoja na dhambi zetu.
together with our sins.
Ndio Mungu mwenyewe alidhihirisha pendo kwetu,
That's why God himself manifested the love in us.
akawa mdeni kwetu
He was indebted to us,
wa kulipiza mema badala ya mabaya.
paying good instead of evil.
Badala ya dhambi na machukizo, yeye hakulipiza mabaya, akatulipiza na mema.
Instead of sin and abominations, he never paid back evil. He paid good instead.
Akatulipa mema kumtoa Yesu mwana wa pekee.
He paid good, giving himself Jesus, his only begotten Son.
Ndio maana tuko duniani.
That's why you are here on earth.
Otherwise dunia ingeangamia yote tangu.
Or else the world would have perished, they all.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio nasi anatuambia
That's why he tells us too,
msiwe wa deni wa mtu yoyote,
don't be indebted by anyone.
isipokuwa deni ambalo uwe nalo kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa dada mwenzako, kwa kijana mwenzako, kwa msichana mwenzako, kwa mama mwenzako, kwa baba mwenzako, hata awe amekufanya mabaya namna gani,
Whereby the debt you should have to your brother or neighbor, or to your fellow brother or sister, your fellow sister, your fellow mother, your fellow father, however he has done evil unto you,
wewe deni lako kwake liwe ni kumlipa mema, si mabaya.
your debt unto him is to pay good, not evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Amekufanyaje?
whatever he has done unto you, however he has insulted you, however he has wronged you, how he offended you,
Amekutukanaje? Amekukoseaje? Alikukwasaje? Alimekukwaza vipi? Hakukutendea mema kwa njia gani?
he never did anything good to you, whichever way, but you
Lakini wewe deni uwe nalo kwake,
should be indebted to him, not paying evil unto him.
si kumlipa mabaya haya. Wewe uwe na deni kwake kumlipa mema.
You've been indebted to pay him good.
Utaitwa mwana wa Mungu, na Mungu naye atakutambua kuwa mwanawe, maana yeye ni pendo.
You'll be called the child of God, and God too will recognize you to be his son because he is love.
Tusomee Yohana 3:16.
Read for us John 3:16.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu yeye hata alipoona mwanadamu ametenda mabaya, ameenda kinyume na amri zake, ameasi, yeye hakulipiza mabaya kwa sababu ya pendo alilo nalo kwetu sisi wanadamu.
Because when he saw the human being committing evil, he has gone contrary to his commandments. He has rebelled. Him, he never paid back evil because of love that he had to us human beings.
Kinasema chuo, akamtoa Yesu mwana wa pekee, akamtoa Yesu mwana wa pekee aje duniani kumuokoa mwanadamu kutoka dhambini.
The Bible says he gave Jesus his only begotten son. He gave him Jesus his begotten son to come on earth to save the human being from sin.
Leo mwanadamu atakosa kuokolewa,
A human being will fail to be saved
maana
because
yale malipo ameyakataa.
he has rejected the payment.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekataa yale malipo amelipwa na Mungu,
He has rejected the payment to him by God,
kumwamini mwanawe.
believing in his son.
Ndio utaona unapotea sasa.
That's why you'll perish now.
Maana umelipwa mema, lakini unasema kaa na mema yako,
Because you are paid good, but you say, stay with your good.
sitaki malipo hayo.
I don't want.
Utakosa mema maana umekataa.
You lack good things because you've rejected.
Tusomee 16, teremka hapo chini.
Read for us 16 downwards.
Yohana 3:16.
John 3:16 downwards.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Basi.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. For God sent not his Son unto the world to condemn the world, but the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanadamu amefanya mabaya, ametenda dhambi, amefanya machukizo, lakini Mungu hakulipiza mabaya.
A human being has done evil. He has committed sin. He has abominated before God. But God never paid back evil.
Akatoa mwana wa pekee,
He gave his only begotten Son.
akatenda mema,
He did good.
ili kila atakayemkubali
That whosoever will accept him
na kumwamini na kukubali malipo hayo kwa kumwamini mwanawe Yesu, asikae hukumuni,
and believe in him and accepting and receiving those payments, believing his Son Jesus, not to stay in condemnation.
asikae hukumuni, aokolewe, atoe katika tabu na umasikini, afikie utakaso wa kuurithi ufalme wake.
Not to stay in condemnation. To be saved and get out of tribulation and all the poverty and attain the sanctification to inherit the kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ulimwengu ukakataa, akasema tangu lini Galilaya kutoke kitu chema?
Now the world rejected. They said, since when will Galilee bring something good?
Oh.
Okay.
Lakini walioamini,
But those who believed, those who believed, those who accepted that love, those who accepted the payment of the only begotten Son, those who accepted to receive him, hallelujah, were saved to the future.
waliokubali pendo hilo, waliokubali malipo hayo ya mwana wa pekee, waliokubali kumpokea, haleluya, waliokolewa mpaka kesho, waliuona wokovu wake.
They saw his salvation,
Na ni wewe na mimi tumeona wema wa Mungu wetu wa mwanzilishi.
and it is you and I. We have seen the goodness of God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tungekuwa hapa bure, na ni kwa upendo mwingi Baba alipewa
We could not be here in vain. And it is by the much love,
kutuvumilia katika manyumba,
persevering with us,
kuacha hata wanawe wasiende shule mwaka mzima,
forsaking his children not to go to school the whole year.
lengo angaa mhubiri apate tikiti
The idea, at least the preacher to get the fare,
ya kuja kutuhubiria sisi tulipokuwa huko porini porini.
to come and preach to us when we were in the bushes.
Upendo huo wa kujitoa hivyo, ndio maana sisi tuko hapa, maana tuna mtu aliyetupenda, Baba mwanzilishi, baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
That love of giving himself that way, that's why we are here. Because there's one who loved us, our founder father, our founder father, and the founder mother.
Mama akakubali abaki na nguo moja sijui miaka ngapi,
Our mother accepted to only stay with one dress for so many years.
maana mzee baba mwanzilishi
Because the man, the founder father,
kile mshahara kidogo,
the little salary gets,
anasema mama, wewe kaa na hiyo nguo, maana hii kidogo hii, maana watu hawajajua kumtolea Mungu, hawajajua sadaka ni nini, na hata kama wamejua hawajakuwa na uwezo huo,
he says, okay, mama, you stay. Because the little I have, people haven't known to give unto God. They haven't known what alms are. And even if they know, they've not had that capacity,
upendo huo wa kujua Mungu anafaa umtolee hivi na hivi.
that love to know you ought to give to God this way and this way.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa upendo huo tuliopendwa, kwa yeye kujitoa kwake, haleluya, ndio maana sisi tuko hapa,
For that love that we had through him giving himself, hallelujah. That's why we are here today.
maana tuna mtu aliyetupenda.
Because there's one who loved us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukitaka Mungu
That's why when you want God
aonekane ndani yako
to be seen in you
na yeye ndani yako na wewe ndani yake,
and you in him,
mwaka huu hata kama ulikuwa mbali na mema,
this year, however you were far from God, but you determine yourself and pray unto the Lord, enable me the love, perfect love in my heart, Without fear, without guiltness and pretense.
lakini ukusudie na umuombe Bwana, nijalie pendo kamili moyoni mwangu lisilo na hofu. lisilo la hila, la unafiki. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Jakobo, Mungu wa baba yetu missionary, atafanya makao ndani yako, atafanya makao ndani yako.
God of our father, Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary, will make a sitting in you. He'll make a sitting in you.
Na lolote tunaloombeana, na lolote unaloomba, Bwana atafanya.
And whatever we'll pray for each other, and whatever you'll pray, the Lord will make it happen.
Mungu hafanyi kazi mahali mtu hapendi, amejaa vita pale na uchungu pale, hajui kuachilia mwingine.
God doesn't work where one doesn't love. He is full of battles around him. He doesn't know pardoning one.
Hakai mahali Mungu penye chuki, penye malaumu, penye manunguniko, penye mbona, hakuna.
He doesn't stay God where there's hatred and blaming and murmuring and questions.
Hakai hapo.
There's nothing like that. He doesn't stay there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakaa mahali kwa mtu mwenye moyo safi, usio na neno na mtu, amani na watu wote.
He stays in one with a pure and clean heart, without anything against anyone. Peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani ya moyo wake
In your heart,
hana neno na mtu,
you've nothing against anyone. He has forgiven and pardoned.
amesamehe, ameacha, ana upendo.
He has love in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umekoswa vipi, Mungu haangaliwi aliyokukosa.
However one has wronged you, God doesn't look at that one who has wronged you.
Mtu akakwambia wewe mjinga, una maana, mwanamke, Mungu hamwangalii anayesemaje, anageuza sura na kuangalia wewe uliambiwa.
However one tells you are stupid and a woman you are, God doesn't look at that one who tells you that way. He turns the face and looks at you.
Utasemaje?
What will you say? What will you say?
Utareact vipi?
How will you react back?
Utalipa nini?
What will you pay back?
Huyo amekutukana, Mungu hamwangalii yeye, anageuza sura.
This one has insulted you. God doesn't look at him. He turns the face and looks at you who is insulted.
Wewe ulirimba, mtu amekutukana hivyo anakuangalia, utasemaje?
You've been insulted, so what will you say then?
Utalipa nini?
What will you pay back?
Utalipa nini? Anakuangalia, haangalii yule, anakuangalia wewe uliyetukanwa, mjinga, huna maana, wewe uliyefanywa ufidhuli na jirani yako, ni mkeo, ni mwanao,
What will you pay back? He doesn't look at the one who has wronged you. He looks at you, insulted, a fool. You went, be it your wife, your neighbor did reproaches unto you.
ni mumeo, anakuangalia wewe.
Be it your husband, he looks at you now.
Je, utalipa pendo?
Will you pay back love?
Kutatoka uchungu ndani mwako?
Will bitterness come out of you?
Basi haangalii yule, yule ameshamjua tayari.
That is it. He doesn't look at the one who has wronged you. He has already known that the other party.
Ewe, kama hujui uso wa Mungu.
Amen. If you don't know the face of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu zimekuja kwako nyingi, matatizo nini, aidha yametoka wapi?
Problems and complications have come unto you, many.
Basi Mungu huwa anakuangalia mwenye matatizo.
Now God normally looks at in the same complications.
Je, katika matatizo haya utaendelea kuniamini mimi na kunikiri kwamba mimi ni Mwokozi?
Will you continue believing in me and confessing I'm the Savior?
Katika matatizo hayo huwa yuko karibu kabisa na wewe mwenye shida.
In the same complications, He is very close to you normally.
Mungu akae mbali na mwenye tabu, ndio umefilisika kabisa.
God is not far to the needy.
Mungu basi huwa hata ukitembea uko utasemaje?
That's why you are totally bankrupt. Whenever you are walking, you are together with him, what will you speak out?
Utasemaje? Yuko karibu na wewe kabisa,
What will you say? He's very close to you.
akae mbali na mwenye shida.
He doesn't stay far with one is needy.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Pale pale waona umezombwa na matatizo,
Exactly why you are depressed and surrounded by problems.
huwa Mungu yuko karibu na wewe.
That way God is very close to you.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Very true.
Kama hujui,
If you don't know,
utakiri Yesu ni Bwana pamoja na matatizo hayo,
will you confess Jesus is the Lord together with the complications?
au utajuta, je, mbona kutumikia kwangu Mungu kote tena mashaka haya?
Or you'll regret and say, why the way I serve God with the problems I have?
Au utaendelea kumkiri Yesu kwamba yeye si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
Or you'll continue confessing Jesus that is not unjust, forget your work.
Kupungukiwa kuko na kuwa na vingi kuko, kuwa na njaa kuko na kushiba kuko.
There's coming short of, and also being rich is there. Going without food is there, and also being filled is there.
Akuone umesimama hapo, una pendo la kujua kuna kukaa njaa,
To say you're standing firm. You have the love to know there's going without food,
na upendo unajua kuna kushiba,
and the love knowing there's being filled, there's going short of, again there's being rich, there are days of peace, and again there are days of sorrows.
kuna kupungukiwa, tena kuna kuwa na vingi, kuna siku za amani, tena kuna siku za huzuni. Anakuangalia.
He looks at you.
Je, utakuwa na upendo huo wa kuamini yote, hata usinene makufuru?
Will you have that love to believe in all, that you don't speak blasphemy unto him?
Ndio akamwangalia Ayubu,
That's why he looked at Job.
akamwangalia Ayubu sana.
He looked at Job very well.
Lakini nasema chuo alikuwa mtakatifu,
And the Bible says he was holy.
hata yale mateso yote Mungu alifanya kuyaruhusu, enda shetani ukamfanye yote.
Even the afflictions, God allowed the devil go and attack him.
Uso wa Mungu ukawa juu ya Ayubu,
The face of God was upon Job.
hata haukuwa mbali na anaangalia.
It wasn't far from him, looking at him.
Atasemaje?
What will he say then?
Watoto wote kwa siku moja wameenda.
All the children but one day have gone.
Ayubu atasemaje?
What will Job say?
Mifugo yote
All the cattle
na mema yote aliyoyatafuta kwa miaka mingi, kwa siku moja kila kitu hana.
and all the good things that he sought for so many years, for only one day everything was destroyed.
Anamwangalia.
God is looking at him.
Bwana amenipa na Bwana amechukua, jina la Bwana litukuzwe.
Lord, you provided for me, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be glorified.
Akasema hapa amepita mtihani.
He said he has passed the examination. Okay.
Mungu akatiatiki hapa huyu
God marked him right
katika vita hivi, lakini amelipiza pendo.
in all the battles, but he has paid back love.
Haleluya.
Hallelujah.
Malipo ya tabu hizi zote kwake ni kunipenda mimi.
The payment of all this tribulation to him is loving me.
Shetani akasema haya yeye anajua kwa sababu mke yuko atazaa wengine.
The devil said, okay. He knows because the wife is there, she'll bear more.
Tena kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, kwa vile yuko hai si atatafuta tena.
And again, the sheep and the cattle, because he's alive, now he'll seek again and find it.
Haya, haleluya.
Hallelujah.
Sasa haya, niruhusu basi sasa.
Now then, allow me then, God.
Haya, nimekuruhusu mwili wake, gusa popote pale uone kama atanikana.
I've allowed you his body. Go and touch every part of the body if he'll deny me.
Ni tabu zilikuja hizo.
Problems came.
Tabu.
A lot of problems.
Tabu kwa Ayubu.
A lot of problems to Job.
Tabu kwa Ayubu.
Problems to Job.
Tabu kwa Ayubu.
Problems to Job.
Tangu ajikune mikono mpaka vigae.
From the time he's scratching himself,
Tangu wazee wa kanisa waje wamtie moyo mpaka wakasema huyu mzee ni basi.
from the time the church elders came to encourage him, they say it's enough for him.
Kila asubuhi wako hapo, umeamkaje?
Every morning, they're there mourning unto you,
Paka ya kumfariji yakamwishia.
till the church elders got to the end to comfort him.
Wazee wa kanisa wakaishiwa ya kumfariji. Wakasema huyu mzee basi ni mwisho.
They say, it's enough for you.
Paka mke akasema utaendelea kushikilia Mungu wako tu,
Till the wife said, for how long will you be defending your God?
si umkufuru tufe tu.
Why don't you blaspheme him and die?
Ayubu akasema, je, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
Job said, now to God, should we just get good things and never encounter bad things?
Mbona unakuwa kama wanawake wapumbavu?
Why do you sound like the foolish women?
Haleluya.
Hallelujah.
Oh.
Okay.
Mungu yuko pale anamwangalia.
God is just there looking at him.
Usifikirie ukiona tabu Mungu yuko mbali.
Don't think in problems God is far from you.
Hata nyumba imeinama hivi Mungu anakuangalia.
The house is falling, but God is looking at you.
Mimi akaniona imeinama mpaka imeanguka mdu.
He saw me, the house is almost falling down.
Na nilikuwa nimekuwa hapa jioni hapa.
And I was here in the evening.
Nyumbani hakuna mtu, mama ametoka, watoto wako shuleni.
At home, there's no one, the children are in school, my wife has gone away.
Na nikawa nimeona ukuta hali yake huu ukuta huu.
And I saw the state of the wall, how it was.
Na kuna vitanda vya watoto humo ndani.
And we have the best for the children inside.
Nikasikia tu saa 10 enda.
I just felt like going home at 4.
Katoka hapa.
I left this place.
Kuenda na uona umeenda hivi.
Going home, I saw the whole kind falling down.
Ukateremka niko hapo
It fell down and collapsed while I was there.
vumbi mpaka nikatoroka vumbi kidogo.
Dust, it covered everything.
Na ni kule njiani ndio kumeanguka vumbi.
And the way by the road was the one that had fallen down, where people normally pass by.
Huko watu wanapita huko.
Okay?
Nikainua mkono nikasema, asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi
I raised my hand and said, thank you, God of the father missionary and founder mother,
kwa nyumba ya kudumu.
for the permanent house.
Nilimwambia hivyo kabisa.
I told him that way, truly.
Vumbi huu.
It's full of dust, the whole home.
Nikasema asante Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi kwa nyumba ya kudumu.
I said, thank you, God of the founder father and the founder mother, for the permanent house. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nilisema hivyo kweli.
And I truly say that way.
Niko peke yangu.
I'm alone.
Sasa nitaanza wapi?
Now, where from will I start?
Umeenda polepole mpaka gedi.
It has gone slowly till it fell down.
Sikurudi kanisani hapa.
I never came back to church here.
Na mtumishi wangu yuko mwenda zake Emmanuel.
The late servant of God, Emmanuel K. Mzungu, was here.
Nikaanza kuzoa vitu sasa na kuweka kando.
I started moving items now and setting aside all the poles.
Na kuondoa fito na miti imeoza blue gum nikaweka kando. Haya.
Now then.
Sasa nifanyeje?
So, what should I do then?
Nikasikia kule kurudia kubandika udongo nimechoka.
I felt like, again, going back to the muddy wall, I'm tired.
Njia iko imezibwa na miti miti tulipanda fence, nikasema basi.
We planted some trees.
Apitaye anaona kama huyu anatengeneza tu nyumba yake, amebomoa, anatengeza ukuta, hajui imeanguka.
Whoever passes by thinks maybe I'm rectifying, maybe I'm renovating my house. He never knew that he fell down.
Nikatafuta karatasi ya leo nikafunga.
I bought a nylon paper and covered.
Kasema wacha ikae hivi.
I said, let it stay that way.
Ninajua hivi hapa Mungu hayuko mbali kufanya ishara.
I know right now here, God is not far to make a sign.
Nikaondoka
I left
Nikaenda kwa mama mwanzilishi, nikamwambia nyumba imeanguka upande mmoja chini.
Then I went to the founder mother. I told her my house has fallen down. One side is down.
Simwambii hivyo ili yeye anipe pesa nijenge.
I don't tell that way that she gives me money.
Namwambia hivyo maana najua huyu ni muombaji.
I tell her because I know she prays.
Oh, imeanguka Rimba.
Okay, it has fallen, Rimba.
Utajenga.
You will construct. You will construct.
Utajenga. Amini Mungu wangu, utajenga.
Believe in God, you will construct.
Nikaja kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu.
I came to the servant of God.
Namwambia nyumba imeanguka, akasema tunakuombea.
I tell him my house has fallen down. He says, we pray for you.
Na kule moyoni sisemi hivyo ili wanipe msaada.
And in my heart, I don't say that way that they give me the relief.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema hivyo maana najua hawa ni waombaji.
I speak that way because I know they pray.
Na mwaka haukuisha.
And before the end of the year,
Tulipoingia anniversary, haleluya,
when you go to the anniversary, hallelujah,
ya miaka 55,
55th anniversary, when I went, at times I was called shortly, come back and start constructing.
tulipoenda mara napigiwa simu, rudi rudi uanze kujenga. Ndio shida inapokupata, shida yoyote inapokupata, iwe ngumu iwe vipi, huwa Mungu hayuko mbali na wewe.
That's why whenever problem comes unto you, any kind of problem coming into you, however it is, that way God is not far from you.
Huwa hayuko mbali na wewe.
God is not far from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjue hivyo.
You should know that way.
Mjue hivyo.
You should know that way. He is looking at you.
Anakuangalia. Je, utamwamini yeye?
Will you believe in him?
Je, utamkiri Yesu Kristo ni Bwana mwana wa pekee ili akuokoe?
Will you confess Jesus is the Lord, the only begotten Son, that he may save you?
Maana alikuja kuokoa yeye.
Because he came to save.
Je, utapenda
Will you love
kwamba Mungu, kwa Mungu mema yako na mabaya yako, lakini ubaya ukija, aidha umekuja kunifundisha au kunirekebisha mawazo yangu na njia zangu,
that God, in God there are good things and bad things too. But whenever bad things come, either has come to teach me, or maybe to rectify my thoughts, or maybe it's God weighing my depth of faith.
au ni Mungu anapima kina cha imani yangu. Pendo linaamini hayo yote.
Love believes in all that.
Haleluya.
Hallelujah.
Halikati tamaa, halivunjiki moyo.
It doesn't despair. It doesn't discourage itself.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Nikamshukuru, asante Bwana Mungu wa mwanzo
I thanked him. Thank you, the Lord God, the founder,
kwa nyumba ya kudumu.
for the permanent house.
Mungu akatiatike, ehe, hapa ameniamini.
God marked right. Now this one believes in me.
Sikusema Mungu yuko wapi.
I never questioned where is God.
Tangu nitumikie Mungu hii, kujenga makanisa huku na huku, tena kanisa alinioni.
From the time I served God, constructing churches all round, constructing churches, he doesn't see me.
Nikasema Bwana Mungu wangu.
I said, the Lord God.
Tena nikasema Bwana, tena Bwana unisamehe.
Again I said, again, the Lord, forgive me, Lord.
Najua ya kwamba fedheha hizi zinanipata kwa ajili ya dhambi zangu.
I know all this dismay come because of my sins.
Nisamehe kule kulani baba kwamba asiwe na kitu chema maishani, hata kulani mashamba yake.
Forgive me, cursing my father that he should not have anything good in life, and even cursing his farms.
Bwana nisamehe.
God, forgive me.
Najua wewe hukunitia mema.
I know you never call me.
Na Mungu ukitaka nikae hivi katika fedheha hizi,
And God, if you will me to stay this way, in all this dismay,
tena utukuzwe, jina lako litukuzwe.
again be glorified. Let your name be glorified.
Haleluya. Lakini najua wewe watukuzwa katika mema.
Hallelujah. But I know you are glorified in good things.
Ela kama hali hii umeniacha nayo ili jina lako litukuzwe, tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
But if this state you've left me in for your name to be glorified, then glorify your name, don't glorify me.
Mimi najua ni mwenye dhambi tangu tumboni.
I know I'm a sinner from the womb.
Tukuza jina lako, usisifu mimi.
Glorify your name, don't praise me.
Sifu jina lako, usinitukuze mimi wala mke wangu.
Honor your name. Don't glorify me or my wife.
Unipe mema kwa utukufu wa jina lako.
You give me good for the glory of your name.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikawa nasema hivyo kutoka ndani ya moyo wangu.
And I used to say that way from down my heart.
Sisikii kujuta kutumikia Mungu, maana nilipenda mwenyewe.
I don't feel like regretting serving God because I loved myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu wa baba mwanzilishi aliyenitia nguvu kuamini.
I thank God of the founder father who strengthened me to believe.
Mabaya yako, lakini akanitia nguvu kupenda.
Evil things are there, but he strengthened me to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona ubaya huko, huwa Mungu hayuko mbali, yuko karibu na wewe.
So, when you see evil around you, that way God is not far from you. He's very next to you.
Amen.
Amen.
Mtu akikutendea baya lolote lile,
When one does whatever evil thing unto you, God doesn't look at him.
hamwangalii yeye,
He looks at you who has been wronged.
anakuangalia wewe uliyefanyiwa hayo, utasemaje? Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uliyeudhiwa wewe na jirani yako na mwanao na mkasa mwanao na mjukuu, anakuangalia wewe,
You who is offended by your neighbor, by your child, by your daughter-in-law, your grandchild, God is looking at you.
utalipa nini?
What will you pay back?
Utalipa nini?
What will you pay back?
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but the world through him might be saved. He that believeth not in him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God.
Ndio ukiona una mema tena ujue kunakuwa na mabaya.
So when you see you have good things, again there's having good bad things too.
Kitu Mungu anataka, penda Mungu.
What God wants is you to love him.
Usione uko juu pale ukafikiria chini ni mbali.
Don't see yourself up there and think down the lower level is very far from you.
Penda Mungu.
Love God.
Mwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Umtafute Mungu, yeye awezaye kuinua na kushusha.
You seek God, him who can raise and descend you down.
Yeye huhuisha tena hufisha.
He normally saves and kills.
Hunyesha mvua tena akafanya kavu ni yeye.
He brings the rain and makes the work. Him.
Tunamshukuru mvua zimeanza kunyesha huko na.
We thank him. The rains have started.
Mimi huwa naomba kila jioni, mbona na Mungu tupe mvua.
I normally pray every evening. God give us rain, dear.
Haleluya.
Hallelujah.
Wiki ile wakapiga simu huko mzee Muli huko huku, baba tumepanda na chakula ilikuwa ndio hii.
The other week they called. We planted. We planted.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaomba utuombee huko angaa mvua.
We ask you to pray for us there. At least we have the rain.
Amen.
Amen.
Kila jioni, Mungu wa baba mwanzilishi, tupe mvua tupate maji
Every evening, God of the founder father gave us rain. We get the water
mijini.
in the homes
Maana si wote wana mifereji ya maji, mabomba ya maji.
because not all have the taps.
Nategemea mvua inyeshe wakinge wapate maji.
We depend on the rain for the beloved to fetch water.
Wakati hata mimi nami nimekaukiwa, mfereji hautoki maji.
That time, I too, I never had water in my home.
Tunatamani hata kunyesha wingu libe.
I decided the rain to come.
Mara kukanyesha wingu, wow.
Shortly, it rained.
Hata kijana wangu akasema, asante kwa mvua, tumepata maji.
In fact, my boy said, thank you. You've got the water.
Kweli pipa likaingia maji huu.
Truly, the tank was full of water.
Na ilikuwa limekauka bado tuhangaike.
And it was totally dry.
Jana mzee Muli akapiga simu akasema, tashukuru kwa maombi.
Yesterday, our elder Muli called and said, thank you for the rain.
Imemwagika huko Ukambani huko. Maji. Amen.
Amen.
Na hivyo inatembea huko, itatembea.
And that way it is moving round.
Inatembea, itanyesha tu kila mahali.
It's moving round. It will rain.
Wanyama wapate chakula na maji.
The animals to get the pasture and the water.
Majani ya kondeni ni chakula ya wanyama, na hata wanadamu wapate mboga.
The greens in the field are the food for the animals. Human beings to get the radish.
Wewe ikinyesha mboga zina mchicha, mnavu, mchunga, nini, majani ya kondeni.
When it rains, the radish is growing. We have the solanum, all kind of radish. The field crops.
Mungu asamehe.
God to forgive.
Na inatembea huku, inatembea huku.
And it's moving round.
Hata witu itafika tu huko.
We too, it will go there.
Mzee amepanda mahindi huko, na wengi huko wana mahindi yao.
Our elders planted the maize there, and many have their maize.
Inyeshe kwenye mahindi, inyeshe kusiko na mahindi, kwenye mimea, kusiko na mimea.
Let it rain where there's maize, and where there's no maize, where there are crops and no crops.
Mimi husema kote Mungu onyesha mvua ili wanadamu wapate maji.
I normally say all over God make it rain for human beings to get the food.
Kule kusiko na mimea, wanyama wako wanakufa na ukavu, na wanadamu wako wanangoja maboa yajae maji ndio wapate maji.
Where no food is, animals are dead, are dying there because of starving. And human beings are there too. They are waiting for the water bodies to be full of water.
Inyeshe kote kote tu.
Let it rain all over.
Haleluya.
Hallelujah.
Na itanyesha kila mahali.
And it will rain truly.
Maana Mungu ni wa huruma.
Because God is full of mercy.
Tusomee hapo tena.
Read for us.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God.
Ndio mjifunze kuwa na pendo.
That's why learn to have love.
Hata kama wewe unapaswa heshima fulani, si wote watakupa heshima.
Even you deserve honor. Not all will honor you.
Amen. Si wote watakupa heshima inayostahili.
Amen. Not all will give you the honor.
Ni wewe mwenye pendo anaamini yote.
It's you with love. One with love believes in all.
Hata kama unapaswa heshima gani, si wote watakaotambua vile wewe una heshima ya kutambuliwa.
Even if you deserve so high honor, not all will recognize as you ought to be recognized.
Mwenye pendo hata akavunjiwa heshima ana amani na watu.
One with love, however your honor is broken, but why does this say this?
Lakini kwa nini huyo amesema hivi? Na kwa nini huyo atamke hivi?
And why does this utter this?
Ikiwa Mungu anatukanwa na Yesu alitukanwa, wewe ni nani na mimi ni nani?
If God is insulted, and Jesus was insulted, who are you and who am I?
Kitu kikubwa ni pendo.
The greatest thing is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unapofikia kuwa na uzito moyoni, kwa nini huyo atamke hivi?
Because whenever you feel heavy in your heart, why has this uttered this?
Huo ni uchungu, hiyo ni ghadhabu, hivyo ni vita.
That is bitterness. That is wrath. That is a battle in you.
Na kinasema chuo, ugomvi, makelele, uchungu usitoke kwenu.
And the Bible says, wrangles, clamor, bitterness, not to come out of you.
Ile kwa nini?
Why?
Huo ni uchungu.
Question. That is bitterness.
Utaona Mungu anaondoka kwako wewe.
You will see God has stayed far from you. From you. He is going away.
Amen.
Amen.
Biblia inasema pendo huamini yote
The Bible says, love believes in all,
na huvumilia yote.
and it perseveres all.
Wewe unaamini mamoja tu, kupewa heshima maana unastahili heshima, kutambulikana maana watambulikana.
You only believe in one side. Being honored because you deserve to be honored. You to be recognized because you ought to be recognized.
Kwa hata Yesu alitukanwa, wewe ni nani na mimi ni nani?
If Jesus was reviled, who are you and who am I?
Na Biblia inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake,
And the Bible says, a disciple can't surpass his teacher, but they can be equal.
lakini wanaweza kuwa sawa. Kama yeye alitukanwa na wewe utatukana.
If he was insulted, you will be insulted too.
Lakini kinachoweza kutupa kuishi pamoja na hayo yote ni pendo.
But what can give us accommodate each other is love.
Maana yeye anasema alipotukanwa hakuregesha matukano, alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
Because he says, when he was reviled, he never reviled back. He dedicated to him who judges righteously.
Yeye lake alijua moja, kupenda.
He only knew one, loving.
Maana amekuja kupenda ulimwengu, alitumwa kuokoa, hakutumwa kuangamiza.
Because he has come to love the world. He was sent to save, not to make them be condemned.
Lakini wewe wajua moja tu,
But you only know one.
kwa vile wewe ni manager, sasa watu wote wakutambue kwa kampuni.
Because you're a manager, now all to recognize you.
Si wote.
Not all will do.
Wewe watasema na mtu kama haka kanaongoza nani haka?
Many will say, such a guy like this one, who is he directing?
Ati yeye ndiye manager, ati ndiye personnel.
He is a manager. So he's saying he's a personnel manager.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona vile watu wanasema good morning sir.
You'll see how people normally say, good morning, sir.
Yeye anasema jambo bwana.
He says, hi, man.
Na anasema utanifanyaje?
And he says, what will you do unto me?
Na mimi niko hapa maana nina degree yangu.
I'm here with my degree.
Ametegemea degree yake.
He depends on his degree.
Hana upendo wa kumpa haki yake astahilie haki.
He doesn't have the love to give the right to.
Na pendo linasema wapeni wote haki zao, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima, astahilie kodi kodi.
And love says, give all their dues. One who deserves fear, fear. One who deserves honor, honor. One who deserves custom, custom.
Pendo linajua hilo.
Love knows that.
Lakini asiye na upendo, wewe waona wastahili watu wakupe wakuhofu?
But one without love, you feel people need to fear you.
Si wote.
Not all will fear you.
Kitakacho kuweza kupa kuishi hapa duniani ni pendo.
What can make you live on earth here is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo tu.
Love only.
Ndio kwenye mbona, kwa nini?
That's why questions and how.
Kwa nini dada huyu anitamkie hivi?
Why has this sister uttered this unto me?
Kwa nini ndugu huyu anitamkie hivi?
Why has this brother uttered this unto me?
Umekosa pendo.
You've lacked love.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekosa pendo.
You've lacked love.
Na huo ni uchungu, ni ghadhabu, ni vita, ni makelele.
And that is bitterness, wrath, and battles, and clamor.
Utaona Mungu anahama kwako.
You'll say God is vacating from you.
Panapona kwa nini na mbona, hata uone umekosa amani na mtu huyo,
Whenever you question how and why, till you lack peace with this person, that is hatred.
huyo ni chuki hiyo. Na kinasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible says, we come from death and get to life because we love brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo linajua ya kwamba huyu amepewa kutamka hiyo, si yeye, ni shetani ananiwinda mimi nichukie, nisimpende,
Love knows that this one has been given to utter this is the devil in him hunting for me not to love, and I too to pay back evil unto him.
nami nitafute la kumlipiza. Lakini kila mmoja mwaka huu mkitaka Mungu atembee pamoja nasi na Yesu mwanawe,
But everybody this year, if you want God to work together with us and Jesus his son,
hata tuombalo Mungu afanye.
that whatever you pray God to make it happen, everybody this year to be indebted to the fellow, the young and the old, the father and the child,
Kila mmoja uwe mwaka huu awe na deni kwa mwenzake, mkubwa kwa mdogo, baba kwa mwana, mama kwa mama, kwa mwanawe,
the mother and her daughter, the daughter-in-law and mother-in-law,
mkaza mwana kwa mama yake vyaa, Jirani kwa jirani yake,
Neighbor and the fellow neighbor,
mdogo kwa mkubwa.
the young and the old.
Deni uwe nalo
You should be indebted
ni kupenda jirani yako.
to love your neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu
God
atafanya kazi pamoja nasi.
will work together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Hiyo kabisa hiyo.
That is very absolutely.
Na mkajaliwa hivyo,
And should you be enabled that way,
au binafsi wewe ujaliwe hivyo, utaona Mungu anakaa na wewe.
or personally you enable that way, you'll see God is abiding with you.
Na kila uombalo utaona Mungu anafanya.
And whatever you pray, God will make it.
Hata watu wapende wasipende, utaona Mungu anatembea na wewe.
Whether people will like or not, you'll see God is working with you.
Anatembea. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Warumi yetu hii 13:8 mpaka hapo chini.
Read for us Romans 13:8.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja awe mdeni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to be indebted to the fellow to love him.
Na hii ndio Bwana Yesu alisema ndio amri mpya ameiacha.
And this is what Jesus said, the new commandment.
Mpendane.
You love one another.
Penye pendo hapo ndipo Mungu anaweka kiti chake na mwanawe Yesu.
Where love is, that's where God makes his seat and his son Jesus.
Utaomba lipi usipate?
What will you pray and fail to receive?
Bwana Mungu na mwanawe Yesu Mwokozi wetu wanasema tutakuja tujidhihirishe kwa yule apendaye.
The Lord God and his son Jesus, our Savior, they say will come and manifest ourselves to him who loves.
Amedhihirisha pendo, maana ameishika amri ya kulipiza mwingine mema badala ya mabaya.
He has shown love because he has upheld the commandment to pay one good instead of evil.
Ameishika amri hiyo hiyo.
He has upheld this commandment.
Kila mmoja anajihadhari limtokalo kinywani mwake liwe la kujenga mwingine, la kujenga mwingine, la kujenga mwingine, na kila afanyalo liwe la kutia amani mwingine.
Everybody is cautious what comes out of his mouth to be edifying one, and whatever he does, to be putting peace to this person, even if he has uttered bitterness unto you, but be cautious and put words of peace.
Hata kama yeye ametamka la kukutia uchungu, lakini ujihadhari kutia maneno ya amani. Usilipize mabaya kwa mabaya.
Don't pay back evil.
Mungu atafanya makao kwako.
God will dwell in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kabisa.
Indeed.
Ndio anasema msiwe wa deni wa kitu chochote kwa jirani kila mmoja, isipokuwa kupendana tu.
That's why I said, don't be indebted to anyone, not if not loving one another.
Maana kule kusema usizini, usiue, usifanye nini, amri zote 10 hizo zilizoandikwa kwa kibao cha mtumishi wa Mungu Musa zimejumlishwa katika neno moja, penda jirani yako.
Because saying don't commit adultery, don't steal, all the 10 commandments that were written by the servant of God Moses are comprehended in one thing, that love your neighbor.
Hiyo ndio summary.
That is the summary.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana pendo huvumilia yote, pendo huamini yote, pendo halihesabu mabaya, pendo halijivuni, upendo hautafuti yake, bali mwingine apate mema.
Because love perseveres all. Love believes in all. Love doesn't count evil. Love is not proud. Love doesn't seek for itself, but to want to get good things.
Pendo haujivuni, hauoni wivu mwingine amefanikiwa, unafurahi pamoja nao wafurahio, tena unalia pamoja nao waliao.
Love is never haughty. It doesn't feel envious when one is successful. It rejoices together with those who rejoice. And again, it weeps together with those who weep.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauoni furaha huo ukishiba na asikie mwingine ana njaa.
It's never envious when one love
Upendo unafurahia mwingine naye amefurahi.
rejoices when one rejoices.
Basi penye amani hiyo na amani hiyo, mbona Mungu atafanya makao?
So where that peace is, in that peace, God will make us sitting there.
Ni Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mimi naona mwaka huu jamani, tumuombeni Mungu atuumbe hivi jamani.
I see this year, dear. We pray to God to create us that way.
Na tutaona ishara nyingi za mema sana.
And we'll see many signs of good things.
Ndugu mmoja wakaja ghafla kule kwangu juzi, vijana wetu tu hapa hapa.
One brother, they came suddenly
Mbona hawa wageni wa ghafla hivi hata wapigi hodi?
to my home.
Naambiwa huko sitting room kuna mgeni.
I'm told in the sitting room there's a visitor. When I look around,
Nikiangalia ni nani fulani? Mbona nataka kwenda kanisani?
I want to go to church.
Haya, nini? Nasema hata
Now, what is it? He says nothing wrong.
njoo hapa nje utaone.
Just come outside here.
Gari mpya ndio hii. Ehe.
A new car is here.
Tumetamani gari siku nyingi huko Nairobi.
We've designed a car for so many years.
Tunaenda kanisani, watoto tunawafungia nyumba, maana family imekuwa kubwa na uwezo wa kununua gari wa milioni hatuna.
We go to church. We lock our children in the house because the family is big and we don't have the capacity to buy the car.
Lakini jana juzi tukaenda hapa town hapa.
The other day we went to town.
Tuna pesa kidogo tu, sijui 250,000.
We had little money with us.
Tukatembea tu.
We walked around.
Tukatembea, tukatembea.
We were walking around.
Tunasema tutembee tu sisi dada.
We just decided to walk around.
Tukaenda kwa Muhindi anauza magari.
We went to an Indian with a workshop.
Tunajua sisi hatuna uwezo wa lile la mamilioni, lakini hii ni ndogo kweli, lakini hii tumuulize.
We don't have the millions, but let's ask him.
Akauliza, mwaitaka? He.
They asked, do you want truly?
Mwaitaka? He.
Do you want? Yes, we want it.
Mna pesa ngapi?
How much do you have?
Sema sisi tuna 250,000 tu. Lete. Chukua.
Take the car.
Ukipata 10 lete, ukipata 5,000 lete, ukipata 6,000 lete.
If you get 10, bring. If you get 5,000, bring. If you get 5, go with the car.
Enda. Na wanayo mpaka leo.
And they have it even today.
Hata karibu nimuulize ni duka lipi hilo,
I almost asked him, which shop is that?
nami nimuombe Mungu afanye njia niende, nimwambie shika na mimi hizi, nipe hii nami niende.
I too to pray to God to make a way I go. I tell him, take mine here. I too.
Anasema ukipata 10 lete, ukipata 5 wewe lete.
He says, if you get 10,000, bring. If you get 5,000, bring.
Gari karibu ya milioni na kitu
A car worth a million.
wako nayo, na hiyo ndio njia.
They have it. And that is the way.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Na wako nalo mpaka leo.
And they have it even today.
Hata wakasema ingia tukupeleke kanisani, wakanileta paka.
They said, okay, get in, you go to church. I got inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Vya mataifa ni vyetu.
Of the heathens
Baba misha, vya mataifa ni vyetu.
are ours.
Vya mataifa ni vyetu, msiogope.
Of the heathens are ours. Don't fear.
Msiogope.
Don't fear.
Tuliitiwa mema.
We were called for good things.
Na baba missionary aliomba, na mwenda zake mtumishi wa Mungu akaomba.
And our father missionary prayed. And the late servant of God prayed too.
Viko hapa hewani hapa.
They are here in the sky.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata nikiangalia ni kama ambaye naliona hapa kambini, nasema mara nyingine nauliza ndilo hili nini?
When I look around, as if at times I ask, is it truly the one?
Ni wenyewe tu hawakutaka hamehame, wanasema tumeona tukufuate huku nyumbani maana hatutaki ile hame hame hame.
They said, we thought better to follow at home because you don't want the cheering.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawakuweza, iliwezekana kwa upendo walio nao.
It was possible by the love they had.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yuko juu, anataka atupe vitu vingi.
God is there above wanting to give us good things.
Ijapo tuombeana, lakini pendo la unafiki, kuchekeana huku mtu anahusudu mwingine.
Though we pray for one another, but love with pretense in, mocking and envious to each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwaka huu tujaliwe pendo kamili ndani ya moyo.
But this year, let's be enabled the love, perfect love in your hearts.
Ndani ya moyo wako.
In your heart.
Usiishi na jirani yako na hela, hata amekutendea ovu.
Don't live with your neighbor hypocritically. However is done evil unto you, be enabled the love to pay back good.
Ujaliwe pendo la kulipa mema, ukijua kwamba hata Yesu alitukanwa,
Knowing Jesus was also reviled,
hakupewa heshima ile inastahili,
he was never honored as he ought to be honored, because himself, being called the Son of God, he never clinged to that he walks around feeling I'm the Son of God, because where battles are, why have I been answered this way?
maana yeye mwenyewe kule kuitwa mwana wa Mungu hakushikamana nako, kwamba hata atembee ajione mimi ni mwana wa Mungu. Maana mahali penye vita, kwa nini nimeambiwa hivi na kwa nini nimetamkiwa hivyo? Huo umevaa utukufu, unajiona unastahili.
That way, you've won glory. You feel you deserve.
Lakini yeye kinasema alipojua yeye yuko mwilini, hakuona kule kuwa na mwana wa Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho.
But the Bible says, when he knew he's human, he never clinged to himself being the Son of God.
Hata atukanwe aseme kwa nini mnanitukana?
When he was reviled, he never questioned why.
He never clinged to that.
Hakushikamana nako. Hata aseme kwa nini mnaniambia hivyo, aliendelea kupenda.
And question why? Why do you tell me this? He continued loving.
Ndio maana hata alipowekwa kaburini, mtu ambaye hakuwa na neno na mtu alipenda hata wamtukanao, hakuvaa utukufu.
That is why when he was put in the tomb, one was innocent, loved those who insult him. He never wore the glory.
Siku ya tatu yuko hai pamoja nasi.
Third day he rose. He is alive together with us.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is a fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawaombea hawa wadugu wao, Mungu awatie nguvu,
We pray for those brethren, God to strengthen them,
wawezeshwe kulipa, watamaliza tu.
to pay. They'll just finish up the debt.
Upate 5 leta, upate 10 leta, upate 2 leta, utamaliza.
You get 5,000 bring, you get 10,000 bring, you get 2,000 bring. Okay, they'll just finish up.
Hata Waswahili husema bandu bandu humaliza gogo.
The wise normally say small chops finish a log.
Wakaondolewa woga, wakaondolewa woga na Mungu wa mwanzilishi, vile aliwaondolea woga, watafanyiwa milango, watailipa tu kesho kutwa,
They were denied the fear. They were denied the fear. And God of the founder, how he did away fear from them, doors will open for them, they'll pay.
watalipa kesho kutwa.
They'll just pay.
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 4.
Read for us 1 John 4.
Anasema, wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, tena naye amemjua Mungu.
He says, beloved, let's love one another. For love comes from God, and whosoever loves is born by God, and he has known God too.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
Him who doesn't love never knew God.
Na kama hujui Mungu, kwani Mungu atakujua?
And if you don't know God, will God know you? Read for us.
Tusomee mlango wa 4 mstari wa 7.
4:7.
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that loveth is born of God and knoweth God. He that loveth not knoweth not God, for God is love.
Haya, wewe wajigamba wasema najua Mungu.
Now, you are proud saying you know God.
Mimi napenda Mungu, najua Mungu. Anasema wewe hujui Mungu.
I love. He says you don't know God.
Ikiwa hupenda jirani yako, una vita na yeye, una uchungu na yeye, huna kuachilia, tena wasema namjua Mungu.
If you don't love your neighbor, you fight against him, you are bitter to him, you don't pardon him. Again, you say you know God.
Anasema mtu asiyependa
He says, one who doesn't love
hajui Mungu,
doesn't know God,
maana Mungu ni pendo.
because God is love.
Na kama hujui Mungu, basi Mungu naye hakujui.
If you don't know God, God also doesn't know you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama humjui Mungu, basi naye hakujui.
If you don't know God, God too doesn't know you.
Haya, kama Mungu hakujui, utamwombaje akusikie?
Now, if one doesn't know you, how will you pray unto him?
Anasema wewe waniomba lakini sikujui wewe.
He said, you pray unto me, but I don't know you.
Maana umejaa uchungu na jirani yule, na mkeo huna amani naye, mumeo huna amani naye, wazazi wako huna amani nao.
Because you're full of bitterness to your neighbor. You don't have peace with your wife. You don't have peace with your husband. Your parents, you don't have peace with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana, ukifanya neno la fedheha, huo umetukana wazazi wako.
Because a child, when you dismay, that way you've insulted your parents.
Watashangaa ni mwana wa nani huyu?
They'll be surprised, whose child is this?
Mwana wa nani huyu anayetembea usiku usiku huku?
Whose child is this?
Mwana wa nani yule?
Walking around at night, whose child is this?
Umetukana baba na mama,
You've insulted your father and your mother.
heri itakujeje kwako?
How will blessings come unto you?
Okay.
Tumemkuta kona ile ya usiku na kona.
We found him in this street the other night.
Msichana wa nani yule? Ni kijana wa nani yule?
Whose girl is this? Whose boy is this?
Watukana baba na mama.
You're insulting your parents.
Wameshindwa kulea mtoto wao wale.
They failed to manage their daughter.
Hata afanye lile, ni kuonyesha ndani hamna baba wala mama.
For him to do this, showing in there's no father or mother.
Maana mwana ambaye ndani mna neno baba atasemaje, mama atasemaje?
Because a child whom inside knows what will my father say, what will my mother say,
Hawezi kutembea huko usiku usiku huko amevaa marinda ya humu.
can't walk in the streets at night with short dresses.
Amen.
Amen.
Hawezi.
She can't do that.
Maana neno baba atasemaje?
Because the word, what may your father say?
Kijana hawezi tembea huko usiku usiku,
A young man can't walk around at night
maana neno baba mama atasemaje?
because he feels, what will my father say?
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi, hawezi, hawezi.
He can't do that.
Hata yuko London, hata yuko Dubai, mwenye hofu na wazazi, ana neno baba akisikia na mama akisikia atasemaje?
Even if he's in London and in Dubai, one with fear to the parents has the word, should my father hear this? And should my mother hear this? What will she say?
Watu wanavyoniona watasema ni mwana wa nani yule?
How people see me, they'll question, whose daughter is this?
Ah, mwana wa Yohana yule.
Okay, this is John's daughter.
Yaonekana hao wazazi wameshindwa kulea mwana wao.
It sounds the parents have been defeated to manage their daughter.
Usiku huu unatafuta nini?
This night, what are you seeking for?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana aonekana tukana mtu mjinga, huna maana.
At times you're insulting one, you're very stupid.
Mwana wa nani yule?
Whose child is this?
Ah, ni Warimba, ni wa fulani.
Okay, this is Rimba's child.
Sasa wazazi ila wanafundisha kweli.
Okay, so these parents, do they normally teach?
Maana kama anafundishwa kwao yule hawezi kutukana mtu namna ile.
If he's taught in their home, he can't insult one like this.
Hata yule ni kama baba yake na mama.
This is like his father.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wanasema charity begins at home.
And people says, hisani njema huanzia nyumbani.
Hadhi inaanza nyumbani kwako.
Charity begins at home.
Kuonyesha yule tangu huko hajafundishika.
Showing this one here, from home is never teachable.
Na kumbe sivyo, ni wewe mkaidi, huna heshima kwa wazazi.
And that's not the case. You're obstinate. You don't honor your parents.
Mungu atafanyaje mema hapo?
How will God make good things here?
Heshima itakujeje hapo?
How will honor come here?
Na wewe humjui Mungu.
And you don't know God.
Na anasema apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu, lakini asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni pendo.
And he says, one who loves is born by God, and he knows God. But one who doesn't love, because God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mwaka
So, this year,
huu ukitaka Mungu afanye kazi na wewe,
if you want God to work with you,
sema moyoni, Mungu nisaidie,
say in your heart, God help me.
chochote niwe yule niwiwaye na jirani na mwanadamu mwenzangu,
I should be that one indebted by my neighbor
pendo.
to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata anifanyie baya namna gani, Bwana nijalie kulipa mema,
Whatever he does unto me evil, Lord, enable me to pay back good.
nijalie pendo kamili.
Enable me perfect love.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona muujiza mwaka huu.
You'll see a miracle this year.
Ukaumbika hivyo, kila mmoja aseme hivyo,
Should you be created that way? Everybody to say that way.
kila mmoja aseme hivyo kwa mwenzake, kwa jirani.
Everybody to say that way. To his neighbor,
Mungu atakuwa katikati yetu maishani mwako, atafanya makao maishani mwako.
God will be in your midst, in your life. He'll make a sitting in your home.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Tusomee mstari wa 11
Read for us 11.
mpaka uteremke hapo chini, hapo hapo tu, mstari wa 11 hiyo ine Yohana, teremke hapo chini
1 John 4:11 downwards.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hii tufahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
basi.
Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us. Hereby know we that we dwell in him, and him in us, because he hath given us of his Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa sisi nasi kupendana.
He says, beloved, for God loved us this way, we ought to love one another too.
Kuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja?
There's no one who saw God any given day.
Lakini tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu.
But should we love one another? God dwells in us.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani.
When we love one another, God dwells in us and his love is perfected in us.
Mungu akae ndani yako na yeye na wewe ndani yake.
God to stay in you and you to stay in him.
Ni lipi utaomba ukose duniani kote?
What will you pray and fail to receive? On earth here, because you've nothing against any.
Maana huna neno na mtu. Hata kufanyeje, wewe bidii yako lipa pendo, lipa pendo, usilipe mabaya.
Whatever he does unto you, your diligence is to pay love. Pay love, don't pay evil.
Amen.
Amen.
Tenda mema kwake kutoka chini ya rohoni mwako,
Do good from down your soul.
ucheke kutoka chini ya moyo wako, si hapa juu.
You laugh from down your heart, not only with the lips.
Wapika chai anakunywa, lakini wasema mtu huyu alionifanyia nimesamehe, lakini sitasahau.
You are preparing tea is taking, but you say, this man here, whatever he did unto me, I've forgiven, but I'll never forget.
Uongo mtupu.
That is a great lie.
Mbona unakumbuka kama dhambi iliyosamehewa inastiriwa na haikumbukwi tena?
Why do you remember? The sin forgiven is buried.
Wewe kama ukumbuki husahau makosa ya mtu, nawe dhambi zako atazikumbuka.
If you don't forget somebody's transgressions, you too, God will remember your sins every day.
Mungu naye dhambi zako atazikumbuka kila siku. Amen.
Amen.
Maana anasema ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe nanyi makosa yenu.
Because he says, when you forgive people their trespasses, that is when the Heavenly Father too will forgive your trespasses.
Lakini kama ninyi hamsamehe, Baba naye atawasamehe makosa yenu.
But if you don't forgive, the Father too won't forgive your trespasses.
Wewe wasema nimesamehe lakini sitasahau.
You say, I've forgiven, but I'll never forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Makosa yako nawe yatakumbukwa saa yote na Mungu.
Your trespasses too will be remembered every time by God.
Mradi wewe unakumbuka ya wengine, Mungu naye atakumbuka yako.
So long as you remember other people's trespasses, God will remember yours.
Hata ukimwomba Mungu niokoe na hapa, anasema wewe usilifanya hivi.
You pray unto God, save me from this.
Madamu wewe wakumbuka ya wengine, yako nayo Mungu atayakumbuka.
So long as you remember people's problems, you too, God will remember.
Lakini wewe ukisahau ya wengine,
But should you forget other people's trespasses
upendo kamili, Mungu naye anasamehe kamili.
and love perfectly, God too forgives perfectly.
Ndivyo anavyosema, ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi.
That's what it says in the Bible. When you forgive people their trespasses, that's when the Heavenly Father too will forgive your trespasses.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Kwa hivyo kila mmoja mwaka huu
So, everybody this year,
deni awe nalo ni kumlipa jirani yake mema,
he should be indebted to pay good to the neighbor, to love one another, and loving one another, and loving one another.
kupendana, kupendana, kupendana. Kila mmoja anajihadhari, kweli huyu amenitamkia hili, lakini bidii yako unapima, je, nitakalomjibu la kufariji, litamjenga?
Everybody is cautious. Truly this one has uttered it unto me, but your diligence, you weigh, what will I respond back? Will it edify him? Will it comfort him?
Kila mmoja anajihadhari atakalolinena liwe la kujenga mwingine.
Everybody is cautious, whatever he utter out, to be edifying the colleague.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukimaliza na Waefeso 4:29, kila mmoja bidii yake ahakikishe atakalolitamka na kulitenda ni la kujenga jirani yake.
When we finish up with Ephesians 4:29, everybody's diligence to make sure what he utters and does is to edify the neighbor.
Na mahali penye upendo namna hiyo, Mungu anaweka kiti hapo.
And where there's such love, God makes us sit there.
Haleluya kabisa
Hallelujah. Indeed.
kabisa.
Truly,
Baba missionary na mama mwanzilishi, hata wale kanisa lifike hivi, waliambiwa mangapi?
the father missionary and the founder mother, for them to bring the church to this level, they were told a lot.
Kama angesema mtu kama mimi, mbona wananena hivi, wananiita muuaji, wananiita nini, kwa nini?
If you would have said, like one like me, why do they speak ill about me? They call me a killer. They call me why?
Wacha niwapeleke kotini, wacha hatungekuwa hapa.
Let me take them to the court. Okay, we could not be here.
Angeshindwa na hii kazi, hatungeokoka.
He would have failed to do this work. We could not be saved.
Lakini yeye ni missionary, hakuvaa hicho cheo.
But him, missionary, he never wore the rank, feeling, hearing Rimba insulted, and seek, why have you said this?
Hata asikie Rimba ametukana, amefedhehesha, atafute kwa nini umesema hayo na kwa nini umefanya hivi.
And why have you done this?
Alijua huyu anatumiwa na shetani ili mimi nisiokoke, nisiende mbele katika kazi ya Mungu.
He knew this one here is enslaved by the devil, that I should not be saved. I should not move forward in my work.
Yeye alijua haya yote ni kunivuruta mimi nyuma, shetani analenga ili nisikie kufedheheka, nisiendelee bidii ile nilionayo ya kutafuta Mungu, kazi yake iende mbele, initoke.
He knew all this. They are pulling me back. The devil is targeting that I feel dismayed. I should not continue the diligence I have to seek God, his work to move forward, to get out of me.
Ndio lengo anatumia huyu ndugu na yule dada.
That is the idea the devil is using this brother or sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hayo yote akayasema, lakini hakukaa chini ayawaze.
Him, all that was said upon him, but he never sat down and meditated.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuwa na pendo la
Because he had love in him.
kabisa.
Truly.
Ndio sisi nao tukiishi katika pendo hilo,
Should we also live in the same love? We warn each other and teach each other where there's love,
tuonyane, tufundishane mahali penye pendo kuna kuonyana. Ndugu ametamka lisilofaa, unatafuta kuelewa ulikuwa umelenga wapi na umelenga dada mwenzangu,
our brothers uttered ill, you seek to understand. What were you meaning here, my fellow sister?
badala ya kuingia ugomvi na uchungu.
Instead of getting to wrangles.
Oh, dada mwenzangu, pole, nilikuwa nimelenga hivi na hivi.
Okay, my fellow sister, sorry, I was meaning this and this.
Mama, nilikuwa nimelenga hivi na hivi.
Okay, mama, I was meaning this and this.
Na baba, nilikuwa nimelenga hivi na hivi.
And father, I was meaning this and this.
Oh. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu umenena ile kweli ya moyoni mwako, badala ya unyamaze na neno linakuumiza moyo, na ni jirani yako amelinena na hulielewi.
Because you've spoken the truth of your heart. Instead of keeping quiet and suffering in your heart, and your neighbors utter something you don't understand, if something is rising in you,
Ukiona hapa ndani kunainuka kitu, ni heri umuulize ndugu mwenzako huyu, mbona haya uliyozungumza na ulionitamkia siyaelewi, unalenga wapi?
it's better you ask your fellow brother here, why did you say this? And whatever you uttered unto me, I don't understand. What do you mean?
Huo ni upendo huo.
That is love.
Badala ya kuchukia na kulaumu na utaona wokovu unakuja wa.
Instead of hating and blaming, you'll see salvation coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Badala ya kulipiza mabaya,
Instead of paying back evil,
Mungu atahama ndani yako.
God will vacate in you.
Na ukitaka uwezeshwe
And when you want to be enabled
kuvumilia hayo yote,
to persevere all that, even in your home, your husband truly, but don't wear the position, I'm a man, I ought to be listened to.
hata nyumbani mwako umume kweli, lakini usivae hicho cheo cha mimi ndimi mwanaume, haki yangu nini sikizwe. Si kwamba hutavunjiwa haki yako, utaona umejaa uchungu kwa sababu maana umejaa haki, mimi ni mwanaume na mimi ni mke, lazima niheshimiwe.
Know that your right won't be broken down. You'll get to bitterness because you are full of your right. I'm a man, I'm a woman, I need to be honored.
Si kila siku utapewa heshima hiyo, maana umejivika haki.
Not every day you'll be given that honor because you've justified yourself.
Haleluya, umejivika haki.
Hallelujah. You've justified yourself.
Utaona unaingia dhambini uchungu kila siku.
You'll see you are getting to sin bitterness every day.
Ishi kama raia.
Live as a civilian.
Ni mke kweli aliandikiwa kukutii, ni mume kweli, ni mume kweli aliandikwa kukupenda, lakini si kila mahali.
She's a woman truly. She was asked to be submissive to you. You are a man truly. She was to love you. He was to love you. But not everywhere.
Kuna mahali atakosa kukupenda, lakini wewe umevaa haki, kwa nini wewe unipende hapa?
There's a place he'll fail to love you. But you've justified yourself. Why don't you love me here?
Kutopendwa kuko na kudharauliwa kuko.
Not loving is there. And being despised is there.
Pendo linaamini yote.
Love believes in all.
Kuna mume kukufedhehesha, kuna mume kukwambia wewe ni mke gani, lakini pendo halichoki kutenda mema.
There's one dismaying you and the husband questioning you. But love is never tired of doing good.
Lajua hata kama ameniambia hivyo, tena jioni yeye ni wangu tu hivyo hivyo.
It knows even if you does this to me, again, she's mine all the same.
Akija jioni karibu.
When he comes in the evening, say, welcome.
Kule kwetu wanajua, kule kwetu hufundishwa kwanza.
In our place, they normally know.
Kule kwetu ukiona mume anakutukana tukana, ujue anakupenda.
They are normally taught in our village. When you see a husband is insulting you, that way he loves you.
Basi hata wakasirike kwa sababu wewe unamfedhehesha, anajua ulongo ananipenza.
So you are annoyed because you are dismaying her. She knows that's a lie. You love me.
Mbona jioni amekuja anasema niwekee maji ya kunywa, tena nipikie chakula.
Why is he coming back in the evening? He says, I want water to drink. Again, prepare food for me.
Wanafundishwa na mashangazi hivyo.
They are taught by the aunts.
Ukiona ni mkali mkali, huwa hataki uende mabayani.
When you see your husband is so harsh that he doesn't want you to go to the evil.
Wanasema
They cheer up.
wakati wewe unahuzunika, hata watakufunganya uende kule.
At a time you are grieved, you want to pack.
Wanaamini ukiona ni mkali mkali, ujue unapendwa, unapendwa, unapendwa.
In our village, they believe when your husband is harsh, you should know he loves you.
Hata wa dunia wanajua hilo, mbona wewe hujui?
Even the heathens know that.
Na umongofu unafundishwa kila siku.
And you are saved, taught every day.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Bwana jua hilo.
They know that.
Basi hata umuone kwa maneno ya madogo madogo, hata amefunganya.
Now you see her, very minor thing, she is packing and going.
Tena kule wanafundishwa,
Again, in our village, they are taught,
hata akaletewa mwingine humo ndani, aambiwe wewe enda jikoni, leo kuna mgeni.
even if another woman is brought in the house, she's told, go to the kitchen.
Anasema mlume wangu ni jogolo.
She says, my husband is a cock.
Kila mmoja anampenda.
Everybody loves him.
Lakini ninyi msifurahie hilo.
But don't be happy.
Ujogolo huo msiwe nao ninyi waongofu. Lakini kule kwetu zamani hizo, sijui siku hizi kama
But in our village, in the past, I don't know nowadays,
wanaume wanaenda huko, wanakuja na mwanamke wa mpango ya kando, wanasema chinja kuku ni mgeni leo, wewe enda jikoni.
men go out. They come with a woman. They said, slaughter the chicken, where you go to the kitchen.
Tena anajivunia ehe.
Again, she's proud.
Wanasema mlume wangu, kila mmoja anamfuata, anachinja tena kwa furaha hiyo kuku.
They say, my husband, everybody is following him. She slaughters with the joy.
Asubuhi anamsindikiza anaenda kwao.
In the morning, they escort him.
Msijivunie hayo ni.
Don't be proud of that.
Haleluya! Maana huo si upendo huo.
Hallelujah. Because that is not love.
Upendo haufanyii jirani mabaya.
Love doesn't do evil to the neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize tukaombe.
Read for us.
Niliwaambia jana mkaniacha mimi, tunatoka saa 6.
I told you, should you give me a chance, we'll leave here very late.
Ni wapi pale? Waefeso 4:29 teremka hapo chini.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. Be kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Amen.
Amen.
Kabisa. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa
Very true. Every corrupt word should not come out of your mouth, but that which is good to benefit the needy.
mwenye kuhitaji. Napotembea jirani yako, huyu ni muhitaji, umudeni kwake,
Whenever you do to your neighbor, that you should be indebted to him.
ni muhitaji kwako, anataka maneno ya amani kwako, ya upendo kwako.
This is a needy person to you. He wants the word of peace from you and love from you.
Mbona unahuzunisha jirani yako?
Why do you grieve your neighbor?
Basi wewe umekuwa shetani kwake.
Now that you've become a devil unto him.
Jirani yako yoyote yule, umudeni kwake,
Your neighbor, you are indebted to him.
ni muhitaji kwako, anahitaji amani kwako.
He's a needy person unto you. He needs peace from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja awe na bidii, limtokalo kinywani kwake lisile ovu, liwe la kumfaa jirani yako.
Everybody to be diligent. What comes out of the mouth should not be evil, but to benefit the neighbor.
Je, wewe una maneno ya kufaa jirani yako?
Do you have the words to benefit your neighbor?
Basi kama huna, ni upendo.
So if you don't have, it's love.
Na pendo likiona jirani ametamka lisilo la kujenga na anajua litamtia uchungu, pengine hata yeye haoni ubaya huo, pendo linakuuliza, jamani, Karisa, kama wewe hili unalitamkia kivipi?
And when your neighbor has uttered something ill, and he knows it'll bring bitterness, maybe he doesn't see the evilness. Love asks, dear, Karisa, one like you are uttering this unto me.
Kwani umeelewaje wewe?
How did you understand it?
Nilielewa umelenga. Hapana, si hivyo.
I understood you mean this. That's not the case.
Hapana.
No.
Basi pole kama ukweli.
So sorry.
Pendo halikai na uchungu.
Love doesn't stay in bitterness.
Ndio ukiona mtu wa kimya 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 kimya,
Doesn't. When you see one is just quiet and quiet and quiet.
mtu huyu ni hatari, maana asiyezungumza.
This one is very dangerous. One who doesn't talk.
Mimi hupenda mtu akuzungumza.
I normally like one who talks.
Hata nimemkosea nasema wewe mbona hapa na pole pole.
You've wronged him, but he says, why are you here? I'm sorry.
Lakini mtu kimya kimya anaonekana mwana wa akili, uongo, amejaa uchungu na manunguniko.
But one is quiet. Sounds to be wise. That's a lie. He is full of bitterness and murmuring.
Ni heri mtu asemaye kweli.
It's better one who says the truth.
Charo hili umeongea kwa sababu gani?
Charo, you've said, what do you mean?
Sielewi.
I don't understand.
Huo ni upendo huo.
That is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umesafisha moyo wako kwa huyu mtu.
Because you've cleansed your heart to this person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mtu hata ameenda chukua kamba amejinyonga,
But when you see one has strangled himself, such a people normally don't talk.
watu kama hao utaona si wazungumzaji. Amekwazwa, ameweka moyoni.
He has been offended, he keeps in the heart.
Hili la yule ameliweka moyoni, la mkazamwana ameliweka moyoni, la mama vyaa ameweka moyoni, la shemegi ameweka moyoni.
Okay, this one he keeps in the heart. The daughter-in-law, she keeps in the heart. Mother-in-law, you keep in your heart. The in-law, you keep in your heart.
Hana hata shemegi, mbona umetamka hili?
She can't even ask, what did you ask?
Ameweka moyoni.
She keeps in the heart.
Mwisho anaambiwa na shetani, mji huu hupendwi.
Later on, she's told by the devil, you are not loved in this home.
Na pengine hata wao mtu ameteleza hivyo hata haoni ni ubaya, pengine alikuwa anaongea tu kama rafiki, kama jirani, lakini asemaye kweli, jamani, mbona sielewi?
And maybe one has slipped off. Maybe she was just talking as a neighbor or a friend. But one who said the truth, dear, I don't understand here. Okay, she'll tell you sorry.
Atakwambia pole. Huo ni upendo.
That is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo linamwambia jirani yake kweli.
Love tells the neighbor the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Na utaona shetani hapati nafasi ndani yako.
And you'll see the devil will never get a chance in you.
Ndio mimi nikawa naugua kila siku hapa.
That's why you're suffering every day here.
Vineno vidogo vidogo vinanitia uchungu na sisemi.
Very minor things getting me to bitterness. I don't speak out.
Nimeweka Biblia yangu hapa, nikija imewekwa huku.
I've kept my Bible here. When I come, you've moved it out.
Pepo ananiambia unategwa.
The devil tells me you are trapped here.
Mbona ulikuwa umepanga vitu vyako hapa ameviweka huku?
Why had you arranged your items here? Then they moved them out.
Je, mtu anayekutega namna hii
One trapping you this way.
pepo anaambia sasa amefanya hivyo, anakuangalia
The devil tells me, now she has done looking at you.
uta react vipi?
How will you react?
Utasemaje?
What will you say?
Je, mtu anayekutega hivi, je, huwa anakupenda?
One who does this unto you, is she loving you?
Pepo anipa jibu, huwa hanipendi.
The devil gives me an answer, she doesn't love you.
Hata nimekuja na furaha, utaona furaha huna.
I've come with joy, but the joy goes away.
Na nilikuwa nikikosa amani, nina upendo wa hila.
And I used to lack peace. I have this kind of love with, I'll go ahead singing hymn songs.
Nitazuka kuimba nyimbo za tenzi. Imo ngovo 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 ya ajabu damni liko lango moja.
There's power and power and wonderful power in the blood of Jesus. There's only one door.
Sisikii kuongea hapo ndani.
I don't feel like talking now these songs, she should not talk unto me.
Sasa hizi nyimbo lengo asiongee na mimi. Huku yuko jikoni, liko lango moja, ni lango la ngovo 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 ya ajabu.
She's in the kitchen. I'm singing her, there's only one way. And the heavenly door. There's power and wonderful power.
Utafikiri ni upendo, kumbe ni uchungu.
You'll think maybe it's love, but bitterness.
Damni wa Yesu.
In the blood of Jesus,
Si akileta sima nimeketi tayari hapa.
when she brings food, I'm seated already.
Nikae na uokovu huo nilikuwa nao mimi. Nikae na njaa nyumbani mwangu mimi.
I stay hungry in my home, and I brought the beans myself.
Na hii maharagwe nimeleta mwenyewe. Sitaki kuambiwa ati nioshwe mikono.
I don't want to be washed my hands.
Mimi nilikuwa ni kuoga mtoni.
I used to swim in the river.
Sina haja ya kuwekewa beseni hivi.
I don't need to be washed my hands. Straight away, I'll eat, and
Nitakula na vile nitaondoka hapa sitaaga. Nimekuja kanisani.
then I come to church.
Jioni ni kwe pumu tayari, maana uchungu wa rohoni.
In the evening, I'm congested because bitterness in my soul.
Na yeye alikuwa anafanya kazi zake, ameona hii ikae hapa na hii ikae hapa.
And she was doing her works. She has thought this to be here and this to be here. I won't ask, why have you kept this here?
Sitauliza mbona hii umeweka hapa? Kwa nini ameweka hapa?
Why have you moved my item here?
Maneno yasiyo na maana.
Very minor things.
Mpaka wiki mbili zipite, sisemi.
After 2 weeks, I don't say totally.
Ndio aniulize, na wewe mgonjwa?
Then she'll ask me, are you sick?
Kwani na nini?
What is it?
Na kuuliza mgonjwa?
I'm asking, are you sick?
Maana ameniangalia huyu mtu.
Because she has looked at me, I say I'm not sick.
Anambia mimi si mgonjwa. Basi mbona nakuona uko hivyo? Ho, wataka kujua.
Now, why do I see you this way? Okay.
Haya, keti hapa.
Okay, sit here.
Juzi ile
The other day, okay,
niliingia hapa kwa nyumba nikakuta umechukua.
I got here and moved, I got my Bible here.
Lingine ni lipi? Na juzi ile lingine ni juzi ile.
What else? And the other day, okay, what else? The other day.
Si mbona usemi?
So why don't you say?
Basi mimi sikulenga hivyo, nilikuwa nasema.
I never meant that way.
Mwisho akaniambia wewe,
Later on, she told me,
kisha unaenda mashauri amba
are you going for counseling? Yes, I normally do.
basi endelea na mashauri.
So continue going for counseling.
Ingawa uokoke na hali hii.
At least you may be saved from this stage.
Ndio msumari ngi.
That's when the nail was so deeper.
Mimi naona yeye aokoke, yeye ananihubiria mimi.
I feel she should be saved. She's preaching unto me.
Wa haleluya.
Okay? Hallelujah.
Lakini Bwana akanijalia kumsikia.
But the Lord enabled me to listen unto her.
Kila saa nikija hapa nikunungunika tu, mke wangu, wazee angalieni, masikia mimi hata sijui ni nini.
Every time I come here, murmuring and murmuring, the elders look around. You hear me with this.
Siku moja nimejaa mawazo mengi.
One day, I was full of thoughts.
Nimekaa kwa pila moja ya round ile ya gorofa hapa chini hapa.
I was seated down here.
Naangalia huku hivi.
I was facing the other side.
Mchungaji wakati huo ni mzee wa kanisa.
Now, the shepherd of the Lord, that time was the church elder.
Niko hivi naangalia na wasa.
On this side, I was thinking a lot.
Akaja hapo sikioni na huku nyuma.
He came next to my ear from behind.
Wewe wasema mkeo ni mkali, huyo mpole ulimuona wapi?
You say your wife is harsh. Where did you see the meek one?
Nikiangalia hivi ndio huyo anaenda.
When I looked around, he was gone.
Tembea pole pole tu.
He was just moving, going. Okay?
Ndiye yule.
There he was going.
Mbona kila saa ni mkali, ni mkali, hanipendi.
Fine, because every time she's harsh and harsh.
Huyo mpole ulimuona wapi?
Where did you see the polite one?
Ndio huyo, na mimi sikumfuata.
There he was. I never followed him.
Hilo neno likawa mshale ndani yangu ge.
The word was a spear unto me, deep.
Nikasema ni kweli.
I said it's very true.
Maana ikiwa hii nguo yangu nitaiona si nzuri,
Because if you don't see your cloth is good, then I must have seen my partner's dress.
basi labda nimeona hii ya huyu ndugu. Haifanani na hii.
It doesn't look like, that's when I'll despise mine.
Ndio nitadharau hii yangu. Sasa huyu ni mkali mpole ulimwona.
Now this one is harsh. Where is the polite one?
Nikaletewa dhambi hivi wa.
Sin was brought unto me.
Nilipokubali ni kweli, dhambi ikaja wa.
When I accepted it's true, the sin came to me
Huko kwa baba na mama.
from my parents.
Uzuri huu wa kuona huyu ni mkali hajibu vizuri, huyo mpole unayetaka afanane na huyu ulimuona wapi?
This goodness, to see this one is harsh, it's not talking, the polite one that you want to be like this. Where did you see her?
Huyo muungwana unayetaka afanane na huyu ulimuona wapi?
The noble one to look like this one.
Au unamuona wapi?
Oh, where do you see her?
Dhambi ya uzuri.
The sin of beauty. It was projected unto me.
Nikaletewa hivi hivi. Mimi ni mama yangu walikuwa na uzazi wa kila miaka 3 ndio mtoto.
My mother, they used to give birth every 3 years.
Ilikuwa hiyo ni family planning ya baba.
That was family planning.
Hatuzaliwi mpaka miaka 3 ndio uone utanyonya, hata unatembea, hata mama afanye kupaka pilipili humu kwa matiti.
After 3 years, they give birth. You will go ahead circle. In fact, the mother will put on the paper
Maana hata unauma na meno kwenda zako.
because you are even biting, you are grown and biting the,
Na hajapata mwingine mpaka miaka 3.
and she has not got another child. 2, 3 years.
Miaka 3.
3 years.
Sasa yule mdogo wangu ambaye baada ya miaka 3 ndio amezaliwa
Now, the one was born after me,
akapita.
he passed on.
Ndio miaka 3 mingine ndio apate mwingine.
That's when after other 3 years, she got another child.
Basi mimi karibu na miaka 5 6
Now, around 6 years of age,
ndio mimi ndimi mdogo sasa.
that's when I was young in the home.
Mama anaenda kwa nyanya, mimi ndimi mdogo.
My mother goes to my grandmother, I go.
Na mama hapo mtaani alikuwa mtu muungwana.
And my mother in the village, she was so noble.
Maisha yangu yote sijamuona akigombana na jirani, hana mazungumzo na ya mizaa mizaa na wengine, na mji wetu ni mkubwa.
All my life, I've never seen her fighting the neighbor. She doesn't joke with other people. And our homestead is so big.
Basi siku moja nikawa tuenda shambani, vile mara anaenda ugenini huko, niko na yeye, simuoni akisimama na watu, hana mazungumzo na watu, ni mama muungwana, si muvita.
So one day we were going to the farm. The way she normally goes this side, I go with her. I don't see her standing with people. She doesn't talk much with people. She's a very noble mother. She's not full of war.
Siku moja pepo akanihubiria.
One day the devil preached unto me.
Amen.
Amen.
Nimechelewa kuzaliwa, jue nimekuwa
I've grown up.
sasa mimi ndiye mwana wa mwisho.
Now I'm the last born.
Anaenda kusalimia huku ni mimi naenda.
She's going to greet this side, I go with her.
Pepo akanambia, wewe ukija ukioa oe mtu mpole na muungwana kama huyu.
The devil told me, you, once you marry, you should marry one polite like your mother.
Dhambi hiyo ikaja hivi kwa.
That sin came next to me.
Nami nikatafuta mhubiri yuko wapi basi.
And I sought for the preacher straight away.
Bwana Yesu anasema ukiifahamu kweli utawekwa huru.
The Lord Jesus says, when you discern the truth, you will be delivered.
Mungu akanambia dhambi yako ndio hii.
God told me, this is your sin.
Una uzuri kwa mama.
You have the beauty.
Na huyo mama yako angejua wewe una mawazo hayo.
And your mother, would she have known you have this thought?
Yaani unasemaje?
What do you say?
Unasema ukioa mke, angesema wewe huna akili, mbalahi.
You say, you will marry a woman like me. She would have slapped you.
Unaitwa umetamani uzuri wa babako.
You are called to have coveted the beauty of your mother.
Upole wake huyu ni uzuri wa baba.
Her politeness is the beauty.
Ni muungwana, ni uzuri wa baba, si wako wewe.
She's noble because of the father, not yours.
Ndio missionary alifunuliwa siri ya kutuokoa sisi.
That's why missionary was given the secret to save us.
Nilipofahamu hilo nikapona zi.
When I knew that, I was healed straight away.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa,
To my future, to a day after tomorrow,
mpaka mtondogoo.
and even a day after tomorrow.
Na Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Wokovu wake ni wa milele.
His salvation is everlasting.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapata amani.
I got peace.
Na yale mambo madogo yalikuwa yananikwaza haya, na si ya kukwaza, lakini ilikuwa na pepo wa uzuri.
Very minor thing offending me. I felt, but I had a demon in me of beauty.
Tengezeni maneno yenu.
Amend your affairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo
Love
linaonyeka.
is receiving warnings.
Nikakubali onyo hilo. Wewe una uzuri, wewe huyu unasema huyu ni mkali yule.
I accepted that warning. You normally say this is harsh.
Sikuchukia mtu huyo.
I never hated that person.
Ndio tukasoma jana hapa, wengine wanachukia mtu aonyaye na mwenye maneno ya adili.
That's what we read yesterday here. Some hate one who warned and the words of the Lord enabled me to love.
Bwana akanijalia kupenda onyo hilo na fundisho hilo, nikaona wokovu.
That warning and that teaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka huu tuliombeeni neno hili, Bwana atie pendo kamili katika kanisa lake Kenya, Uganda, Tanzania na ulimwengu wote.
This year, let's pray for this word. The Lord to put perfect love in his church. Kenya, Uganda, Tanzania, the whole world.
Bwana amjalie kila mmoja kuwa mdeni kwa mwenzake pendo.
The Lord to enable everybody to be indebted to the fellow loving, to enable us perfect love and heal us
Atujalie pendo kamili, atuponye pendo la unafiki.
ili tusiwe wokovuni kwa hasara, tusiwe wokovuni kwa hasara, tusije fike tukafika mahali tukachoka tukasema enzi za ishara zimeisha.
Pretense in love. Lest we stay in salvation in vain. We should not be in salvation in vain. Lest we get to a point and feel tired and say the days of signs are done.
Kumbe shetani ametunyang'anya pendo la Mungu, ametupa upendo wa unafiki, kuchekeana huku tunalaumiana, kuhusudiana na kulipizana mabaya.
Yet the devil has denied us the love of God. He has given us laughing to each other, yet we blame each other, envious to each other, and paying back evil.
Mungu anasema anakaa katikati ya mtu mwenye kupenda.
God says he stays in one who loves.
Pendo huamini yote, huvumilia yote.
Love believes in all, perseveres in all.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo barua ziko hapa, kwa hayo machache hao mengi
So prayer requests are here. For those few or many remarks,
wameleta, ni shida, shida ziko hapa.
they brought their problems.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tumshukuruni Mungu kwa mvua, tumwambie Bwana asante kwa mvua.
And let's thank God for the rain. We tell him, Lord, thank you for the rain.
Tunaamini umeanza, utainyesha dunia yote na kila mahali penye ukavu.
We believe you've started. It will rain all over.
Tumshukuruni alafu tumwambie asante kwa kuieneza kokote kule kila mahali.
We thank him and say, for the rain going to every place.
Majani ya kondeni, wanyama wapone, wanadamu wapone.
All the field crops and all the animals to be saved and the human beings to be saved.
Tumwambie asante.
We tell him, thank you.
Umeanza kazi, tunaamini wewe ulisema ukianza kazi utaitimiliza.
You've started the work. We believe when you said when you start the work, you'll fulfill it.
Timiliza kazi ya kutuondolea ukame.
Fulfill the work, at least the famine to go away from us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena hatusahau ombi, Bwana atuokoe na kila neno lisilofaa, kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo, kila lisilo la kufaa katika kanisa lake Bwana atuokoe nalo.
Again, we don't forget the prayer, the Lord to save us from all not worthy. All not worthy, the Lord to save us. All not worthy in his church, the Lord to save us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atuponye nalo, Bwana atuokoe nalo.
The Lord to heal us from this. The Lord to save us from.
Kila neno lisilo la kufaa Bwana atuponye nalo.
All not worthy, the Lord to save us from.
Kila jambo lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
All not good, the Lord to save us from.
Kila lisilo la kufaa popote pale, lisilo la kufaa mwanadamu, Bwana aligeuze atuokoe nalo popote pale duniani ambapo mwanadamu yuko amekaa, lakini kuna jambo halimpi amani, kuna matisho hayampi amani, Bwana atuokoe nayo popote pale, atuokoe na yasiyofaa.
All not worthy, all over. All not good to the human being, the Lord to turn around and save us from. Everywhere, all over the world. Where human beings stay, but there's something that doesn't give him peace. There are threats not giving him peace. The Lord to save us from. All over. To save us from all not worthy.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tena tumwambie Bwana asante, umeanza kazi kutia uzima kwa mama yetu, asante Bwana, timiliza.
Again, we tell the Lord, thank you. You've started the work. Our mother is healed now.
Maana kazi imeanza, Bwana timiliza uzima.
Because the work is started, she is recovering now.
Haleluya. Na kama una lako tia hapo ndani, lakini neno hili pendo, tuombe Mungu atujalie.
Hallelujah. And if you have your own too, including the prayer. But this word love, we pray God to create us.
Bwana regesha ndani katikati yetu.
The Lord to restore in us.
Hatukuwa hivyo, hatukuanza hivyo, hatukuanza hivyo.
We never started that way. We never started that way.
Mwambie Bwana turegeshe upendo ule wa kwanza tuliokuwa nao tulipokujua wewe Bwana.
Tell the Lord, restore in us the first love that we had when we knew you, God.
Amen.
Amen.
Katikati yetu turegeshe upendo huo.
Restore in us that love.
Kila mmoja ajaliwe deni la kulipa mwenzake pendo, si mabaya.
Everybody to be indebted to love, not evil.
Kila mmoja awe mdeni wako.
Everybody to be indebted that way.
Na waomba tupige magoti, mshukuruni Mungu na kumuomba Mungu.
I ask you to kneel down. We thank God and pray unto him.
Amen.
Amen.
Anayohitaji kila aina Baba, yeyote aliyeamini, Mungu zie haja ya moyo, zie haja ya moyo waliye mbali na Mungu, kiamini kwa maombi yake, zie haja ya moyo wake,
Pendo
kwa kuwa Baba unaendelea kuinua Baba, tunakushukuru kwa hili, tukiamini utazidisha ili Mungu wa mwanzilishi na sisi wanadamu tujalie zidishe Baba ulivyoanza, kamilisha kazi hiyo njema.
wote
Vyakula waliokuja kwetu na mifugo na wanyama wote
waponye haja za mioyo, na watimizie haja za mioyo na ukawaponye haja za mioyo jina la Bwana, ukawatimizie haja za mioyo yao Baba. Ukatuokoe Baba na kila kila lisilo la kufaa kwenye maisha ya mtu Baba, ukatuponye Baba kila lisilofaa Baba katikati ya Baba,
ndoa
Bwana akatuponye katuokoe Baba
yote.
ugonjwa Bwana ukatuokoe Amen.
Amen.
Tukiwa hapa hivi, mtawala ni Bwana Yesu.
While we are here, the ruler is the Lord Jesus.
Tukiwa hivi hapa,
While we are here,
tukiwa hapa, mkuu ni Bwana Yesu.
the mighty one is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na upanga wake unakata huku, unakata hapo, unakata huku.
And his sword is cutting both sides.
Amen.
Amen.
Kabisa. Maana kitu anatutakia Roho wa Mungu ni ufalme wa mbinguni.
Truly. Because what the Spirit is seeking for us is the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi huambia, ninalohimizwa kunena sitalizuia.
That's why I normally tell you, whatever I'm commanded to speak, I don't stop it.
Niseme labda wewe atasemaje?
Saying maybe what will they say?
Labda ndugu yule atasema namnena yeye, sijui yako mimi.
Maybe the preacher will say I'm talking about him. I don't know about your affairs.
Mimi humwambia Bwana, kinywa changu kiko free.
I normally tell the Lord, my mouth is very free.
Nipe kuamurika kunena unaloniamuru kulinena.
Give me to be commandable to speak what you command me,
Mmoja asije akapotea,
lest one perishes
maana nimezuia la kumuokoa kwa kuogopa.
because I've hindered the one to save him. Fearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio utaona Roho anatuwinda sote.
That's why the Spirit is bringing us all.
Ukitaka kusema he, labda jirani wewe angekuwa hapa angekuwa wewe, nawe unaona upanga umekuja kwako.
When you want to say yes, maybe my neighbor could be here. You too, the sword comes unto you.
Imekuweje tena?
How did it happen again?
Ni Mungu anatutafuta tuokoke.
It's God seeking us to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ili tufikie utimilifu wa imani wa kumjua mwana wa Mungu kwa ajili ya ufalme wa Baba.
That you attain the fulfillment of faith, knowing the Son of God for the sake of the kingdom of the Father God.
Ndio ukajaliwa kupenda kama Amos anavyosema.
That's why should you be enabled to love, as Amos says, hallelujah.
Haleluya. Wengine huchukia na kuzira maneno ya adili yanenwapo, lakini ukajaliwa kupenda, wokovu ndio huu.
Some hate and boycott the words of God. Should you be enabled to love, salvation is next to you.
Haya, tusimame sasa.
We stand up.
Haya, tufunge macho
We close our eyes.
na dada mmoja atufungie ibada.
One sister to close with a prayer.
Asante Bwana kwa huruma zako kwa ajili ya mtumishi wako kumpa Bwana maneno ya kutufaa. Ndugu yetu Bwana umemfanya kuwa baba yetu. Asante Mungu wa mwanzilishi, kwa maana wewe ni Mungu wa kuokoa Baba. Asante Bwana kwa ajili yake, maana Bwana tunafunguka mwana wa Mungu. Asante Bwana, maana ni neema yako tu. Hatungestahili Bwana hata kuwa hapa, lakini ni neema yako. Jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi, jina lako liinuliwe. Pokea sifa na utukufu kwa vile unavyotupenda Bwana, ukimtumia mtumishi wako Baba. Tufumue kwa amani Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kanisa lako Bwana kwa amani, mtumishi wako kwa amani, nyumba ya mtumishi wako mwanzilishi Bwana, endelea kutuliza mioyo yao, mdogo kwa mkubwa Bwana, wakaendelee Bwana kuona mkono wako ukiwatuliza na ukiwapa nguvu Baba. Asante Bwana kwa mama yetu mpendwa, umemgusa Bwana. Asante Bwana maana kwa uponyaji huo umeanza, umetimiza. Jina lako liinuliwe Mungu wa mama mwanzilishi, unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe. Asante kwa jioni njema, jioni ya ukombozi. Tuamini uko pamoja nasi mwaka huu Bwana, utaendelea Bwana kuwa nasi katika pendo lako, ili Bwana hakika tukaweze kuona milipuko ya mibaraka ile ambayo Bwana mtumishi wako alituombea, na hivi mtumishi wako Ishmael Rimba Bwana anaendelea kututakia Bwana na kutuombea, tunaendelea kuona Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Hallelujah Bwana. Asante Yesu.
Bwana Mungu wa baba mwanzilisha wabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.